Good afternoon. My name is Benedict Wanjiku Ngugi. Mi tulikuja hapa on January 1996, ndio nililetwa hapa na wazazi wangu, na currently naishi tu hapa. Mi ni mzazi hapa, nimepata watoto nikiwa hapa, kwa hivyo mi ni mkaaji wa hapa in short, na hapa ni Ndarugo Affordable Housing Project which currently tunafanya kazi hapa, na hii project personally imenisaidia sana juu I'm a graduate though nainua tu mawe hapa ni chance nimepata, as you all know that hakuna kazi, so white collar jobs are very rare to find, so I just feel comfortable working here because I remember one day our lecturer told us tusichague kazi, kazi ni kazi, but what matters, kuna tofauti yako mwenye umesoma na mwenye hajasoma. So that means in my money management inaweza differ from other people. So niko na like 6 months hapa na nimesaidika sana juu niko na watoto wanasoma na manage kuwapea food, na hapa penye nimesimama ni ECD. Hii project nilifanya like curing, department ya curing with my colleagues hapa, tumefanya curing kwa hii project of which imenifurahisha sana juu katoto kangu kadogo kataingia hapa, sitasumbuka sana kumpeleka huko mbali shule. As you all know, hii area hatujakuwa na shule karibu, shule iko so far from here, of which is not safer for little children, juu itabidi either umpeleke ama mulipie transport, of which hiyo pesa tunajua si kuzuri. So hii project kwangu imenifaidi sana kwa kulea, imenirahisishia kabisa kabisa kabisa, juu watoto wangu wataingia tu hapa, mtoto asomee hapa kwenye ni pahali safe, juu naishi tu hapa nyuma ya shule na hapa tu hata na release tu mtoto akuje. So kwangu nimefurahia sana. To our president, thank you very much. Leo tumekuona umekanyanga hapa, we are so humbled to have you here, na tunakushukuru sana kwa hii project kwenye kwangu imekuwa ya manufaa sana, na I'm a proud Kenyan na lazima tuta juu kama kitu imekufaidi unaishikilia zaidi. So kwangu imenifaidi and I'm a proud Kenyan. Thank you
Uko kadi?
kabisa. ID yangu hata iko pale, niko kadi, niko ndani ndani ndani, lazima.
I'm Mary, Mary Wairende, huku ni kwetu, niko na like 9 years now, na tumefurahia juu ya kujenga hizi affordables. Huku ni Nyasafa na tumejenga shule, tuko na secondary, ECD na tuko na affordable na tuko na hospitali. Hapa nafanya kazi ya kujenga, tunajenga mawe, plasters, yeah. Huku ni kukuja tu kama mtu wa kibarua, unakuja unauliza, unapata nafasi. Kwanza nimefurahia juu shule za serikali ziko mbali na watoto wetu walikuwa wana travel mbali, na tena huku within tuko na secondary moja, sasa tumepata ingine, tuko proud of that. Hatuko hospitali ziko Thika, tuko na yetu. Nimefurahia leo kumuona live, kuongea na yeye. I'm proud of that. Tumesema tumeshukuru sana juu huku hatujawahi ona president by the way. Hakuna mtu president mwenye amewahi ingia huku, amekuja ametuongelesha. Kwanza the far away amekuja mpaka hapa flat. Tumefurahia sana. Alikuwa ananiuliza mambo ya tumeanza, tuko aje, kumejengwa from, yani tulianza lini, nikamwelezea, akatuambia hata tutamaliza for one year tukiwa kazi, na tukafurahia hivyo. Yeah, Kabisa.
Uko kadi? Ehe.
Yeah.
Kadi yako inasemaje?
Yangu inasoma huko Nyasafa na inasema two term. Yeah.
Haya, asante.
Yes.
Kwa majina naitwa Susan Tahi kutoka Nyasafa Flat. Project imetusaidia sana. Tena hii project ilikuja Tukapata hata mashule, hakukuwa na hata primary school, tukapata primary school, watoto wetu wakaona pahali wa kusomea. Kutoka hapo wamama wakaona pahali ya kutoa daily bread yao ya kukula, juu tulikuwa na mashida sana. Tena tukapata shule juu watoto walikuwa wanakulwa na fisi wakienda shule. Sasa tulikaribiwa na shule na tukafurahia. Kwa hivyo president alitusaidia sana kwa kutuletea hiyo program, inaitwa nini, project, juu tulisaidika sana upande hiyo. Tena kuona kitu ya kukula, unakuja job weekend ukalipwa, ukaona kitu ya kukula. Manyumba hii inajengwa, tumejengewa kuna affordable house, kuna hii ya hospitali. Kwa hivyo siku ingine ikimalizika, hatutakuwa na shida ya mtu akigonjeka homa, hata akigonjeka nini, ataingia huku akalazwa ama akapewa dawa akapona. Na hii affordable house inaenda tu na haiko mbali kumalizika. Fanya kazi ya mikono na nafurahia. Vile nitaambia president wetu, tumempea shukrani juu ya kutufanyia hiyo yote mambo, juu tungekuwa nyuma sana, tulikuwa nyuma sana. Kwa hivyo nimempea pongezi sana juu ya hii project.
Hi guys, I'm Monica Wangari Ngugi. Here is my home, and you are so so much welcome, and we are happy to see you guys. Much welcome. For nini mradi imesaidia wa mama sana sana, pia sisi kuzikuwa tunaenda shule huko juu na Kuraiha. Do you know the Kuraiha where is it? Where it is? Highway. Tuko tunaenda huko ama Jashafa, kukinyesha ka stream kamejaa, so lazima your mom akupeleke, akubebe, akuvukishe ka stream. Unaona, but for now we are happy for the project of our president. Shule iko karibu, hata kukinyesha we are happy, watoto watakuwa shule, wanaenda shule poa, na they are safe.
Na tumeona kuwa kuna level 3 inatengenezwa huko.
Yeah, from hapa nyuma yangu hapa mkiona hii ni hospitali. Tuko na in level 3, iko pia na maternity, iko na ICU, everything. Yeah, iko hapa. Yeah, pale hivyo kuna affordable, kuna block A and block B. Itatusaidia, itafanya tukue, italeta benefits, italeta vitu mingi for yeah, tuache kusoma mambo ya fees, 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 fees. Tusome kitu ingine ya maana at least. My message to my president, we are happy to see you today and we are happy for the project that you have bring for us, because for me najua nita benefit kwa hii project yako and I'm happy for it, and what I will tell him is may God bless him, ampatie nguvu wenye anapigana na yeye, yeye tu aite tu Mungu, asibishane, aite Mungu na ni two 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 times. Yeah, may God bless you all and then mwende salama.
Kwa majina naitwa Judy Mbolo. Hapa tuko Ndarugo Housing, Affordable Housing, na kuna shule, kuna hospitali na kuna nyumba. Of course shule zimesaidia watoto hapo walikuwa wanaenda for a long distance ndio waende shule. Hospitali of course itasaidia wengine because hata hospitali ilikuwa ina very far distance. Most walikuwa wanaenda Thika ama Juja. So hapa imekuwa karibu na housing imesaidia cause maendeleo italeta ni mingi, watatengenezwa barabara. Mimi nimekuja hapa hata kuchukua spade sikuwa najua, cause nimefunzwa kila kitu hapa, kuchukua spade. Unaona hata niko na rangi, kupaka rangi hizo zote kila mahali. Ukitumwa hapa wewe unaenda unafanya, ukienda ukiambiwa uende huko unafanya tu. Unapata pesa, savings, maybe you have something to do with the money. Unajua economy si ile ya kuchagua ati siwezi enda mjei ati ni ngumu ama nini, tu unaenda tu juu economy. Namwambia much thank you kwa sababu hii place ni first time kusikia kumekuja mkubwa hapa ati amekuja kuwasaidia ama nini. Walikuwa watu wanakuja wanapita wakienda.
So my first time, na asante sana kuza many youths, hata si youths, even much older people wanakuja hapa, wamewasaidia. I have a vote and it's two term. Yeah.
Naitwa Ilaro Nyapidi, natoka huko Western Teso North. Hii affordable housing imenisaidia. Nilikuja huku Januari, nimefanya fanya for 3 months. Najuanga nikienda kwa nyumba napata kitu kidogo inanisaidia, lakini mimi nimepata skill kidogo hapa hivi ya electrical and engineering. Ningepata mtu at least mwenye anaweza nipeleka kwa shule, at least nipate hiyo knowledge mzuri, nikuja at least pia nitakuja nisaidie watu wengine, at least nipate hizo ka profit. And then pia nitatoka hapa kaa ni fundi, niende huko nikaa ni fundi nifanye sasa huko kaa mwenyewe. Kenye naweza waambia kazi iko, si ati kazi hakuna, ni kujituma. Ukijituma kazi iko. Financially iko sawa, cause najuanga kila Saturday nikitoka napata zangu, naenda kwa nyumba at least nimefurahi, nanunua kitu ya nyumba. Kokadi two term, two term, two term, two term, two term. Nashukuru sana kwa president wetu, ametusaidia. Ametusaidia sisi hawa vijana kuliko kukaa huko mtaa. At least ukiwa hapa hakuna mashida nyingi. Ukikwanga huko nje unasikia labda umeshikwa pahali, umepigwa, lakini kama tumejificha hapa hivi, tunafanya hapa hivi, kwa Saturday unapewa zako unaenda, hiyo iko sawa.
My name is Shakaro Wairimu. I am very glad that the President graced us with his presence in our school, St. George Flat Primary School. This school started a year ago, and we are very happy because our children in this area, they used to go a long way to find schools. And so they used to encounter dangers such as hyena and unsafety such as kidnapping. But now since the school came, we actually started it with the pressure from parents, since they were really eagerly waiting for it, and we are very glad. Now we are here, we are glad. The students are many, even upper classes, as the president has promised to give us the upper classes. The parents are really waiting. In fact, we have started admitting the upper classes from grade 5 onwards. So we pray that even the TSC will consider us who pioneered to be here, and we are very appreciative. At St. George Flat, we are 6 teachers, and all of us are under parents. The parents are the ones who pay us, and so we will urge the president to give us an opportunity and to consider us as teachers of St. George Flat, because we pioneered from day one that we get an opportunity to be employed by the TSC. President, we thank you so much for the development you've brought to our area. This area was left behind. The ECDs, they are very glad, and many and in numbers waiting. We are very appreciative, and we hope that we are going to give it the best that we have. So we thank you so much, even for the senior schools. We're not going to look for schools elsewhere because it is here with us. We are very appreciative. Thank you very much.